What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am back here in Malava. Watu wa Malava, we are here. We are working on a beautiful 3-bedroom house. This is just a standard 3-bedroom house. Though ni kubwa kidogo, you will be seeing the sizes and everything. And I tell you, the house is amazing. We have been building the house since foundation. Currently, we are on plastering. Where tuko kwa plastering. And I will say plastering imebaki tu touch-ups zenye tunafanya, and then we are also doing the moldings of windows and corners and everything. So that is where we are. I want to show you the house. The house is kind of unique. Ukiangalia the finishing and everything, angalia hiyo nyumba. Ukiangalia even the face, somehow different from other houses that we have been doing. Almost the same plan, but the roof now becomes somehow unique kwa sababu unaona hapa tumeweka nini yetu hapa mbele and everything is okay. I want to go around the house. You get to see the house, mpate tu kuona nyumba yetu venye imetokea. We have done keys. Sahii wanafanya moldings. Tukimaliza moldings, we'll be going to that stage of finishing. Finishing is one stage that's always crucial, and I would like you to watch this video so that wenyewe pia mnaweza toa maoni yenu, ama mwenye hajui pia ajue, because we have people who do their houses up to plastering. Kwanza ukijenga nyumba yako ufanye plastering, huwa unasema nimemaliza. Little did you know that what is coming is something different. I will be giving you approximate of what this cost for a 3-bedroom house, what this cost, because here now we are dealing with a 3-bedroom house. Hey, kidogo nikupigie. So I will be giving you the approximate so that mtu aanze kujua, haya nishamaliza nyumba yangu plaster, nataka kama pesa ngapi. Building this house from foundation to wall plate and then do the roof. Kuja hapa ufanye hii plaster. It is currently at around 2.5M, if I'm not wrong, but it's between 2.5 and 3 million. That is the approximate price, because for this house sina zile breakdown vizuri, but that is the costing, because I know from foundation to wall plate, tuseme tu 1M, but hata 1M sidhani kama inafika, because foundation ya hapa haikuwa mbaya, so this one is slightly cheaper kidogo. And then roofing approximately 650, and then plastering approximately, so 650 plus 1M, but tumesema hiyo 1M iko juu, that's 1.6. Then madirisha na milango ya hii nyumba uongeze pale, alafu kuje madirisha na milango, I'm sure it's approximately tuseme 200,000. That is the approximate. I will be coming with full details now that I've developed interest to tell you the costing. Nataka tu nipatie watu average ya 3 bedroom so that mtu anakaa akijua nataka 3 bedroom it can cost hii mpaka hapa, nikitoka hapa in cost this. Now 200 plus 1.6, we'll say we are talking about 1.8. Then plastering ikuje. Kununua plastering pia ni ka process. Unanunua frames, unanunua masimiti, mchanga. It's also coming to around 2.5M up to this stage. If you have 2.5M and your ground is leveled, inaweza kuwa approximately here. Or since I have my client around me, nataka tu nitembee nikienda mahali yako nimuulize atupatie approximate hii nyumba kufikia hapa ametumia pesa ngapi. Hamtamuona ni kumuuliza tu out of camera ndio msikie. Saa zingine isikuwe ni mimi nimesema, alafu nitakuwa nawapatia hizo details zingine. Ako hapa kwa shughuli zake, but that is our house meanwhile, na ninasonga tu karibu na yeye. Ona, niko na swali hapa najua mtu anaweza taka kujua kufikia hapa tunaweza kuwa tumetumia how much?
Siko sure, labda madam ndio anasimamisha anaweza kupigia simu.
Okay.
Maybe nitakuambia baadaye.
Unaweza muulizia nikimalizia tuseme. Umesikia hiyo? Sasa huyo ni mtu anajenga nyumba yake Ni mtu anaona vitu zikifanyika hivi so that unajua kuna wengine wanajenga na kugeji pesa, lakini sasa yeye bora yeye kazi inafanyika. Ameambiwa mabati inahitajika fulani, unanunua mabati. Nini inahitajika, unanunua, kwa sababu you are doing this for yourself. So ukuwe wa kukuwa na wasiwasi ile ya nini ya ile wasiwasi mingi, na huwa inakuwa ya watu wanapenda kupiga simu sana nikiwa kwa video. Acha tuweke silent leo. Hiyo ndio kujenga, by the way. Come with me, but we are talking about approximately 2.5M. Najua haiwezi enda not two, between 2.5 and 3M inachezea hapo. That is our house. Moldings zimefanywa kwa hizo madirisha, as you can see. Key pia imefanyika. Sasa hizi mawe zitakuwa zinapigwa wire brush, alafu tupake ile kitu inaitwa ile transil ya zinakaa kushine. They will be very amazing at the end of the day. So this is our house, as you can see. It is amazing house. It's a 3-bedroom house. I've told you this house is kind of unique compared to most of houses that we have done. Hizi ni moldings zinaendelea za madirisha. My guy aka hapo anaendelea kufanya moldings sawa sawa, za madirisha kuhakikisha pia ziko sambamba. And then we have another window here. Ukiangalia ndio hiyo ishafanyika already. Alafu hapa pia inafanyika. Have another window there. I want to go inside, I give you a tour of this house. Sawa sawa, mpate tu kuona pia ndani venye imejipanga, and then I will be telling you what I have to tell you. So this is our front porch. We are going with open plan, which is hizi zitakuwa zinafanyiwa moldings, and then we have that car window there. Very amazing. So we are going with an open plan, and if you go with open plan, in one way or another, cost inapunguka kidogo, kwa sababu hii ingekuwa ni grills, hiyo bei ya madirisha yenye nilikuwa nawapea approximate ingekuwa 300,000 na kitu huko, because grills pia zinataka chuma, hizo chuma zinanunuliwa, alafu ufundi, ma transport ndani inakuwa expensive kidogo, sawa sawa. And then we have our door here. Hizi ni vitu tulitengenezea client, alinunua tu material, sisi tukamjengea nyumba. That's our main door. And then the windows, we went with this design. Look at it, very amazing. Haya, coming in, we have our sitting room. Our sitting room is here. John, kidogo. We have our sitting room here, as you can see. Very amazing, as you can see. And then we have our dining. Our dining comes here. Now we have a sunken. This is a sunken house where ukiangalia huko iko chini kidogo, hapa imeinuka. That is the design that we went with in this house. Alafu hapa sasa dining inakuja. And then here we have our kitchen. Our kitchen is here, open plan also with tumeweka hapa. Mambo ndio hiyo, unaona venye inakaa, iko sambamba sawa sawa. Ukiangalia ndio hiyo. That is our kitchen. We have a pantry here, of course, and then rear door. Rear door is there. Someone was asked, I saw a comment where someone was asking or saying that putting the rear door kwa huku kwa jikoni, it's kind of old school. Yes, we agree with you, it's old school. Maybe the reason why we are also, we can go with other options, but why do most people like putting a rear door on the kitchen? The reason ni tukiwa tunaangalia rear porch, our rear porch, wacha tu nitoke niwaonyeshe rear porch. Hiyo ni frame ndio hiyo. This is our rear porch. Wacha nifungue hapa niwaonyeshe. This is our rear porch. Rear porch iko hapa, halafu unatoka nje. So most kitchen huwa zinakuwa ukiangalia most plans utapata wana attach rear porch kwa kitchen so that inakuwa in one way or another ina support jikoni. Kama uko na outside kitchen, unaingilia hapo kwa rear porch, unaingia kitchen, then you can serve people. You can serve people.
Sasa nimeshapewa hiyo bei. Si nimewambia ni 2.5 to 2.6 to 3M na imekuja 2.5 exactly as I said, between 2.5 and 2.6 wameniletea, wameandika tu wakaniletea hapa. Sometimes when we give you this information tunakuanga nini. So I also need to tell you that this cost is likely to change kwa sababu our client here, the reason why it's standing at 2.5 to 2.6, yani wametuandikia hivi ni between 2.5 to 2.6, inamaanisha kuna ma 50 ama ma 20 hapo katikati, 20K, si ndio? The reason why that cost iko hapo ni mnaona hiyo foundation yake, hii ground ilikuwa leveled. So foundation ingekuwa tofauti, it could have been a different case. Sawa sawa. So the title of my video today is going to say 2.5M up to plastering stage. So mnaona nyumba ndio hii imeplastiwa. So this house up to now it has costed that much. Someone will ask me a question, Isaac, tell us how much it will cost to complete that house. Maybe let me, now that we have cost na naonyesha nyumba ya 2.5M, wacha tu nitoke pale nje nikuje nionyeshe rooms so that mtu aone hii room inatoshana aje, hii inatoshana aje. But I am also telling you one thing, that foundation huwa ina determine cost ya nyumba sana. Sawa sawa, acha niingie hapa. So we have front porch here, as you can see, we come in, tuko na front porch yetu hapa, and then we have sitting, this is the sitting room. You can see the measurements. I know mtu anaweza uliza, nani uko na tape measure mahali? Haya, kuja tu nisaidie measurements, kwa sababu watu watakuwa wananiuliza tusaidie measurements za hii nyumba ya 2.5 nione, because also the cost of any house. Shika tu huko nishike hapa. Leta tu hata nishike hapa so that tupatie watu measurements, watu wajue sitting room inatoshana aje. Our sitting room is 19 and a half by 19 by a half. Uko mwisho vizuri, by 18 and a half, 19 and a half by 18 and a half. And then we have our dining here. Dining ndio hiyo inakuja hapa. Hiyo ni dining inasoma 13 feet by 15, obvious. Hii ni sisi tulipima 15. 15 feet. And then we have our kitchen here, open plan. And I will tell you some of the things why zenye huwa zinaleta difference kwa costings. 13 feet. This was 13 by 13. So ile imetupatia 13 huko. So hiyo ni 13 by 13, that's our kitchen. And then we have master. Tuende kwa master huku tuone tu measurements za master pia, so that mtu ajipange. Mtu anajipanga kujenga. Unajua hiyo sasa inakuja ile ya sitting by 4 to, that is 17, I mean 17 by 14. That's our master, and of course it's en suite. Ukiangalia hapa it is en suite. It's en suite. Hii inakuja 7.5 by 7.5. Hizo tuliekanga square. Haya, tukuje huku, hii ni utafunika hapo. Tukuje huku, sitting room yetu ndio hiyo. And then you come on this side. This is our bedroom. That is 12 by 12. By hii ilikuwa ngapi? Let's just confirm. This was 12 by 12, yes. And then washrooms separate. Tuko na hii washroom hapo na hii which hii ilikuwa 5 by 7, 5 by 7. Sawa sawa. And then we have another one here, another bedroom. This is the last bedroom now on this house. 13 feet, 13 by 13 by 12. Sawa sawa. So those are the measurements of this house. Maybe unaweza chukua nani hapo kidogo, Na nimo nichukulie ile ya, but ya nje I know it was 15 by 14.3. Hiyo najua hata kwa plan ilikuwa inasoma 15 by 14.3 when we were doing the house, when we started it from ground. Nothing has changed. Sawa sawa. So you have 2.5 or 2.6 and you are on a level ground. Also, let me clarify these things because people need to understand so that usikuje ukasema ya ule ulisema 2.5, mbona yangu si hivyo. What can make that cost differ from your cost? Number one, when it comes to windows, huyu tulimfanyia vizuri, but you will realize grills ziko nyuma peke yake, mbele ni open plan. So cost ya grills pale mbele haiko, ndio inafanya. Sasa unaona hiyo cost ya mbele ingekuwa maybe ingekuwa 2.7, sawa sawa, kwa sababu hizo grills ununue hizo chuma alafu wakuchomee na mambo ya transportation ikiwa involved. Video nakupigia watu wananipigia sana. Haya, another thing, the ground level foundation haikumpepeta vile, because we have people, foundation by the way huwa inachukua up to 200,000. So foundation ingekuwa ile tricky. Kwa hiyo 2.6 tungeongeza hata 200 tu, tuseme tu tumeongeza 200 ya backfilling, tena inakuwa around 2.8. And that's why I said up to plastering stage, a standard 3-bedroom house itakucost between 2.5 M and 3 million Kenya shillings. Now, the biggest question that people will be asking is, sasa ndio hiyo nyumba ifike mwisho itacost pesa ngapi? Unajua, I will say this here and maybe we will confirm once the house is done. Ukicheza mita 2 italala. Sawa sawa. Ukicheza 2 million will sleep. 2 million is likely to sleep. Sawa sawa. Let me explain how 2 million is likely to sleep. Ani kulala. Mimi na translate tu, si ndio? 2 million, this is how it's likely to sleep. Number one, we are going to do blundering. Blundering of this house is likely to cost our client 160,000 Kenya shillings. Yaani ununue mbao, alafu misumari na labor. Nimesema tu hapo approximately 160,000 Kenya shillings, but pia ina depend ni mbao gani unanunua. Wewe usiende kununua blue gum ukaanza kupiga kelele, yangu mimi nilinunua blue gum ilikuwa 50. Ngaje 160 iko juu, acha tuweke tu 150. 150K. Si ndio? Blundering. Blundering ni ile tunapiga hapa. Wiring, it's going to cost him 150,000 because that is after blundering you do wiring. Sawa sawa. Haya, after that, gypsum of this house is going to cost our client if anaweka gypsum. Now that is, I'm using that statement if is using gypsum. Kama si gypsum, it will be a different case. Sawa sawa. Gypsum of this house tuweke kwa rate ya 300,000 if I'm not wrong, or wacha tuweke 350 to be on safe side. I'm only giving approximate prices, please. Si ati sasa hizi ni final ati itakuwa hivyo. Ile yenye nimewapatia ni ile wameenda kwa account wakaconfirm tumetumia pesa ngapi kwa hii project. Inakuja between 2.5 na 2.6. Sawa sawa. Haya, 3, sorry. Hiyo gypsum tumesema 350K. After gypsum has been installed, hizi madirisha zitataka vioo. Vioo za hii nyumba zitachukua approximately 60,000. That is labor plus kununua vioo zenyewe 3 bed, kwa sababu haina grills, that's why inakuwa chini pia. People need to understand those little things. Sawa sawa. Next we will go to tiling. Tiling itachukua tiles, zile tiles zenye zinawekwa kwa hii nyumba yote, both inside and outside. Tuweke tu kwa budget ya plus labor, tuweke kwa budget ya 350. 350K. Mnaona tushaingia 1 million na 60,000 juu, si ndio? Haya, sasa tuende kwa rangi. Rangi ya hii nyumba, labor na material cost Also, it will be good if we put it at 350K again, kwa sababu tunafanya, yani ufanye skimming vizuri, umalize, alafu upake rangi both outside and inside. Oh, both inside and outside. Mnaona tuko 1.4M Kenya shillings. Sawa sawa. So 1.4M atakuwa sasa ameshaweka tiles, ameweka nini, vioo nimeshaweka. What else? Nini nabaki? Haya, tuende lighting, sky lightings, tuende lighting. Ile mambo ya kununua mataa inadepend ananunua mataa gani, but mnajua taa kwa nyumba kama iko na hizi mambo za wall lights, ukicheza kanaweza pepeta you are 50K. You are 50K. So we are talking about 1.5M. Sawa sawa, kufikia hadi kumaliza. Haya, next I said when you have these big windows lazima pia uinvest kwa curtain rods, tuweke tu 150K. Lakini Wakamkuyu aliniambia alinunua curtain zake peke yake 97K. Wacha tu niweke 150K, lakini si ni quality yenye pia unachagua. We are talking about 1.6M. Sawa sawa. Haya, what next? Oh, cabinetry. Cabinetry ni ile unaweka wardrobes huko kwa bedroom, ukuje uweke hii. Kuje uweke hii ya jikoni itengenezwe vizuri, vitu zikuwe maridadi, vindu maridadi. Approximately 350K. That's giving us 1.96 M. 1.96 M. Sawa sawa. Tuongeze kwa hizo vitu, tuongeze tuka transportation Kenya tujue ama miscellaneous. Hesabu yetu na nyinyi inakuja kuingia 2M yenye nimewaambia, si ndio? Sasa hii 2M tuongeze 2.5 yenye tumesema so far the house has used. Nyumba yetu itakuwa inatupatia pesa ngapi? Please note, in all those things you only pay Isaac labor. And I also want to use this opportunity maybe to advise people out here. For us to be safe, lazima tucheze safe sisi wote. Sawa sawa. Safe in a way, unapatanga mtu anakuambia time 30% haimfavor, anakuambia ai 30%. Sijui kama mnaelewa. For example, if I come to do your roof, material cost ya roof inakujanga karibu 600K ama 500, sawa. But tumesema nyumba most likely 3 bedroom inakula 4.5. Nimeeleza venye inakuja using a case study. Case study ni tumeshamaliza hii plaster yake imeisha kufikia hapa, alafu sasa tunaenda kitengo kifuatacho ambapo ni mambo ya blundering, wiring, hizo vitu zote sasa zikuja ziwekwe. Tumesema blundering, tunaanza na blundering, tufanye wiring, tufanye gypsum, tufanye tiling, tufanye hizi madirisha na milango na ukuta zote zipakwe rangi, halafu tutoke hapo tukuje tufanye mambo ya ma lighting, ma fittings zikuje ziingie sawa sawa. Now my point today is people keep on asking, nataka 3 bedroom house, how much will it cost? I have said, we are saying it will cost you approximately 4.5 M. Na nyinyi mnaona venye imekuja. Kwa hiyo 2.5 M mnataka niwaambie leba yangu iko ndani ngapi, so that pia isikae kama hiyo Isaac anaenda na pesa ya mdosi bure. Nikiwahesabia pesa yangu hata ifiki mita, hata ifiki, I think haifiki 700, sidhani kama inafika 700, hata iwezi fika huko, but maybe just we give people information. Wacha tu niwapatie yeah, si approximate, land ata confirm. And then hapa tunaenda roofing ilikuwa alafu haifiki 600, iko tu hapo 550. Mnaona sasa hizo vitu zingine ni material. Sasa wewe go around and say That I am expensive. Client alikuwa ananunua material, mimi sikuwahi nunua kitu yoyote hapa. Sawa sawa. Good people, up to there, I say thank you. Thank you for watching my channel. Thank you for learning from this. When you are doing your house, essential things that you should always ensure: the height of your house, height of foundation, height of your house, height of your roof. Very important. Unaona hii nyumba, unajua ukiingia hapa, nyinyi hamko hapa ndani. Hii nyumba imetulia, iko baridi kwa sababu ni high roof yenye tulitandika hapa. Sasa ikiwa high roof inakuwa tamu zaidi. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu.